Hai, habari zenu, nawasalimu tena nyote kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Kwanza nashukuru kupatana nanyi tena kwa muda na wakati huu ili tuweze kuendelea katika kujua neno la Mungu zaidi na tuendelee na kulichimba kwa ukweli wake, kwa ukaribu wa hilo neno. Tushukuru huyu Mungu mwanzo. Mwenyezi Mungu ni asanti kwa wema na fadhili zako, haswa kwa muda na wakati huu umetupa kama baraka kwetu. Bwana, umepata nafasi hii kwetu ili tuendelee na kukujua na kukuelewa zaidi kupitia neno lako, neno lako lililo kweli. Bwana, tunanyenyekea kwako, tufundishe leo kile ungependa tukielewe. Najiacha kwako mtumishi wako Bwana, nitumie kama vile utakavyo. Mimi ni chombo tu mbele zako, wekeza kile ungependa watu wako, watoto wako wakielewe kupitia moyo wangu. Wewe ni mwaminifu, wewe unastahili. Roho Mtakatifu, mwalimu wetu Yesu Kristo, twawaalika pamoja na uwepo na neema yako na itufunike, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Amen. Now, karibu tena mtazamaji, tuendelee na kuelewa Mungu kwa njia ya ukweli, maana neno linasema ukweli utatuweka huru tunapouelewa. So moja kwa moja niingie kwa neno letu wakati na muda huu mzuri. Roho Mtakatifu yuko tayari kutusaidia zaidi kuelewa ni nini Mungu angependa tukielewe siku ya leo. Nitaingia kwa headline yetu ama topic yetu siku ya leo. Mungu angependa tujifunze nini? Baba wa imani aliyefanya dunia yote kubarikiwa kutokana na laana zote. Yes, baba wa imani aliyefanya dunia yote kubarikiwa kutokana na laana zote. Kumbuka tokea pale mwanzo tuliingia katika laana kupitia Adamu. Yeah. So tuendelee kuelewa Mungu anayejua mwisho akiwa ameshika mwanzo, because he is the Alpha and Omega, mwanzo na mwisho ni yeye. That's the meaning of Alpha and Omega. Mungu anayejua mwisho akiwa ameshika mwanzo. Kwa hivyo haya machache tutayaelewa hapa, mimi na wewe, ametufunulia ikiwa ni kidogo kwetu, lakini kwake kuna mengi anayajua zaidi. Yale hayatufai hajatufunulia, yale tumefunuliwa ndiyo yanatufaa. Kwa hivyo tuendelee kutoka hapo. Nataka niingie katika Genesis, in the book of Genesis 11:1-9. Nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemo mmoja. Now the whole earth had one language and one speech. Ikawa watu waliposafiri pande za mashariki, waliona nchi tambarare katika nchi ya Shinari, wakakaa huko. Wakaambiana, haya na tufanye matofali tukayachome moto. Walikuwa na matofali badala ya mawe na lami badala ya chokaa. Wakasema, haya na tujijengee mji na mnara wa kilele chake kifike mbinguni, tujifanyie jina ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi yote. Bwana akashuka ili auone mji na mnara waliokuwa wakiujenga wanadamu. Endelee. Bwana akasema, tazama, watu hawa ni taifa moja na lugha yao ni moja, na haya ndiyo wanayoanza kuyafanya, wala sasa hawatazuiliwa neno, hawatazuiliwa neno na hawatazuiliwa neno, sorry, wanalokusudia kulifanya, kwa sababu hii ni ahadi. Popote kuna umoja, Mungu anaabulisha baraka. Baraka ni uwezo wa kunawili na kufikia malengo. Tuendelee. Ndio Mungu imebidi ashuke. Haya, na tushuke huko tuwachafulie usemi wao, ili wasisikilizane maneno wao kwa wao. Basi Bwana akawatawanya kutoka huko waende usoni pa nchi yote, wakaacha kujenga ule mji. Kwa nini? Mbeleni pale wakati Adamu na Hawa walifukuzwa katika shamba, walibarikiwa na wakaambiwa waende wazaane na wajae duniani kote. So hiyo haikuwa kusudi la Mungu wale watu kukusanyika pamoja na waendelee na hii shughuli yao. So tuendelee. Huo haukuwa mpangilio wa Mungu tokea pale mwanzo. Verse 8, basi Bwana akawatawanya kutoka huko waende usoni pa nchi yote, wakaacha kujenga ule mji. Sababu hiyo jina lake likaitwa Babeli, maana hapo ndipo Bwana alipoichafua lugha ya dunia yote, na kutoka huko Bwana akawatawanya waende usoni pa nchi yote. Hapo umepata picha, lugha yako, lugha yangu, lugha zetu, lugha zote ziko dunia hii, mwanzo wake ulikuwa ni hapo. So sisi zote tulikuwa tunaongea lugha moja, na ndio unaona Yesu Kristo anaingia akiwa analeta tena upatanisho wa lugha moja, ile tunaweza ongea na Mungu wetu na atusikize kupitia upendo. So kupitia upendo ni lugha kubwa sana mbele ya Mungu, mimi na wewe tunapoifanyia kazi inatuleta karibu na Mungu. So let us check in the Genesis 10:32 tusikie kumbuka baba wa imani aliyefanya dunia yote kubarikiwa kutokana na laana zote. Tuendelee kutoka hapo. Hiyo ndio our heading, Mungu anayejua mwisho akiwa ameshika mwanzo. Tuone Genesis 10:32. Genesis 10:32. Hizo ndizo jamaa za wana wa Nuhu kufuata vizazi vyao katika mataifa yao, na kwa hao mataifa yaligawanyika katika nchi baada ya gharika. These were the families of the sons of Noah according to their generation in their nation, and from this the nation were divided on the earth after the flood. Sasa picha imeanza kukuja zaidi. Tuendelee na Zaburi 53, Zaburi 53 mstari wa pili. Tusikie Mungu angependa tuendelee na kushikanisha kuelewa nini. Toka mbinguni aliwachungulia wanadamu aone kama yuko mtu mwenye akili amtafutaye Mungu. Ndiyo sababu alishuka kuangalia wale watu. Lakini tuendelee katika Kumbuka Mungu anaangalia imani zetu. Hapo ndio mwanzo wa hekima. Mwanzo wa hekima unaanzia katika imani zetu. Unapochukua imani yako kumtafuta Mungu, basi hekima yako inaanzia hapo kwa kumuelewa yeye. Genesis 20:21. Genesis 18, sorry, Genesis 18. Genesis 18, 20, 21. Bwana akasema, kwa kuwa kilio cha Sodoma na Gomora kimezidi na dhambi zao zimeongezeka sana, basi nitashuka sasa nione kama wanayotenda ni kiasi cha kilio kilichonijia, na kama sivyo nitajua. Tuendelee. Kwa hivyo haya mambo unaona tunasema mambo yake kila wakati kuhusu LGBTQ, kuhusu hayo mambo yaliyoletwa ili tuyapitize. Hayo ndiyo Mungu anaongelea. Amewahi shuka kuangalia watu waliokuwa wanafanya hayo mambo pale Sodoma. So kile kilitokea pale, unajua wale watu walipata ghadhabu gani mpaka wa leo. So let us be careful. Let us be careful kuhusu hayo maneno. Tuendelee in the book of Genesis 17. Genesis 17 ili tushike kweli Mungu 18, 17 and 18. Bwana akanena, je, nimfiche Ibrahimu jambo lifanyalo? 17, Genesis 18, 17, 18. Bwana akanena, je, nimfiche Ibrahimu jambo nilifanyalo? And the Lord said, shall I hide from Abraham about what I'm doing? Akiwa Ibrahimu atakuwa taifa kuu hodari, na katika yeye mataifa yote ya dunia watabarikiwa. Since Abraham shall surely become a great and mighty nation, and all the nation of the earth shall be blessed in him. Tumepata sasa baba wa imani aliyefanya dunia yote kubarikiwa kutokana na laana zote. Kumbuka hizi laana ni zile nitafikizia kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu na cha nne, maovu ya mababa zao. Hizo ni baadhi ya laana pamoja na zile za kutoka Edeni pale. So huyu baba ndiye mwanzilishi wa imani, kuamini Mungu na kujua Mungu wa kweli kupitia imani. So imani ni jambo lililo na nguvu zaidi katika maisha yako. Kupitia Ibrahimu, hapo ndio uzao wa Kristo ulianzisha. Hapo ndio uzao wa Yesu Kristo ulianza kupitia Abrahamu. Ukisoma katika kitabu ya Mathayo hapo mwanzo, utaendelea na kuona mpaka vile Yesu Kristo alitokelezea. So Mungu alipanda mbegu yake ya kuokoa hii dunia, sorry, ya kuokoa hii dunia ndani ya uzao utokanao na Ibrahimu kwa imani aliyoonyeshana mbele za Mungu kupitia kumtoa mwanawe kwa njia ya kumwonyesha Mungu, nitatoa huyu mwanangu kwa sababu wewe ndiye ulinipa na umeniambia nimtoe kafara, nitamtoa. Kwa hivyo mnajua hiyo story vile ilienda, lakini cha muhimu hapa ni kujua Imani hii ndiyo ilianzisha kuokoa huu ulimwengu. So kupitia baba huyu wa imani Yesu Kristo akapatikana pale, na tukawa mimi na wewe katika Kristo tuko ndani ya ufalme wa Mungu. Asanteni sana. May God bless you so much. Tutaendelea kujifunza hii topic hapo na tutakuwa na uelewa zaidi. Tushukuru huyu Mungu mkweli. Baba wetu na Mungu wetu ishie milele, Mungu mkweli na Mungu mwaminifu. Mbele yetu hujatuficha siri tunazofaa kuzielewa. Mungu umetufunulia zote kwa sababu unatupenda. Ni asanti kwa kuwa mwanzo tulianzia tukiwa kimoja, hata sasa kumalizia Mungu tutamalizia ndani ya Yesu Kristo tukiwa na lugha moja ambayo ni upendo. Tusaidie kuwa na mfano huu wa Yesu Kristo wa upendo, ili tukapatikane katika ufalme wako, ili tukaletee ufalme wako heshima. Baba wetu na Mungu wetu, ukifanya vile, heshima na mamlaka zote ni kwako Bwana. Pokea utukufu. Wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu. Endelea kutupa ufunuo wa kuelewa neno lako zaidi, na ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru. Tunaomba na kushukuru. Amen. Hallelujah. God bless you so much. We continue together. Amen.